Haya, tunaendelea inshallah. Na tukisema tanazzala, tanazzala bihi almalaika, kwa hivyo inzal, ile kushushwa kwenyewe na Mwenyezi Mungu, kule kunakluhu fi lawhi almahfudh, kutoka min al-lawhi almahfudh ila samai dunya. Na hii ilikuwa katika Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, kama ilivyokuja katika sura Dukhan pia, anzalnahu fi lailatin mubarakah, na hii ndio Lailatul Qadr. Na kwa hivyo unaposoma nazala bihi arruhul amin na Jibril, nazala kule kuchukuliwa kwa kuteremka nayo na Jibril kwa kumletea Mtume. Sasa inakuja nazala, lakini anzala ni pale iliposhushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, wakati kutoka katika Lauh Mahfudh kuja katika nini, Baitul Izza, katika mbingu ya dunia hii, samaa dunia. Alafu tunaposoma katika sura Isra, wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal, wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal, kwa haki tumeteremsha sisi na kwa haki imeteremshwa kutoka Baitul Izza, kutoka samaa dunia kuteremshiwa Makureshi kwa ajili ya kuongozwa na kupata hidayah. Na neno tanzil, an-nuzul, inzal ni neno ambalo lina maana kama kushuka, yanzil, sio kushuka. Ina maana kama kwamba hii inatoka nini juu kuja chini, sio maana yake hivyo, sawa eh? Kwa hivyo ikiwa jambo hili linatoka juu, min ulu, yote inzal, nazala, anzala, yote kutoka juu, min Allah, maneno ya Allah, halafu kishuka chini lal asfal, kaannaka tatalaqa min a'la, kama kwamba wewe unapokea maneno haya yanatoka juu, na kutoka juu kwake una maana ujuu wa utukufu wa maneno, umuhimu, usahihi wa maneno, haki ya maneno haya, kwa sababu maneno yanatoka min Allah, na maneno ya Allah akitoka hakuna yaliyokuwa bora kuliko maneno ya Allah. Kwa hivyo fungua akili yako ujue kwamba maneno haya ya madhara yametoka kule ndio yenye maongozo, wala hakuna maneno yoyote mwingine yakataka kushindana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Pale unapokuja kutaka kushindana na Mwenyezi Mungu, hapo ndio unaingia ukafiri na ushirikina, na hapo ndio unapoingia kwamba Mwenyezi Mungu anapoghadhibika na mja huyu kwa kuacha yale ya Mwenyezi Mungu akatazama ya mwingine kiumbe kama yeye ambaye mwenye kukosa na mwenye kubadilisha na mwenye uhai wa muda na akapita, au vyenye kutengenezwa na mikono ya wenye akili binadamu. Kwa hivyo hapa ndio kwa maana utaona kwamba kila taklifu ambayo anakuja nayo Mwenyezi Mungu, taklifu yoyote kwa amri ya Allah, utaona taalo, njoni. Nini maana yake taalo? Yani aqbil, njoo, taalo, njoni. Lakini taalo ina alaka bilulu, juu. Hebu tokeni huko chini kwenye upumbavu pumbavu, taalo, pandisheni akili zenu, mchukue yanatoka kwa juu, mwenye kuleta sheria zake na kuleta hukumu zake zisizokuwa na wasiwasi, zisizokuwa na doa lolote. Hukumu haziwezi kuja hukumu zote nyingine isipokuwa hizo, kwa sababu huyu ni muumbaji. Pandisheni fikra zenu, tizameni mambo yanayokufaini. Taalau, njoni juu, mpande katika nini, kuchukua nasaha za Mwenyezi Mungu. Taalau atlu ma qul taalau, sema waambie njoni juu, njoni kwangu, njoni juu mnisikize. Atlu taalau atlu ma harrama alaikum rabbukum, nikusomee yale ambayo Mola wenu alioharamisha. Kwa hivyo subhanallah, taalau aqbil ila almutaal, kabili yule aliyekuwa juu kabisa. Subhana rabbi al-a'la, al-a'la, alikuwa juu kuliko chochote kingine. Na wewe uliokuwa pahala pako ardhini, njoni juu kwenye masdari yanapotoka amri za Mwenyezi Mungu juu kabisa, ila almalai al'a, penye malaika wakubwa kubwa almuqarrabun, na inda arshi rahman, usikilize anakuambia nini maneno yake. Ndio kwa maana haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaposoma Mwenyezi Mungu hataki mtu afungue mdomo wake anaposoma maneno yake. Fa idha qura alquran fastami'u lahu wa ansitu, isikilizeni na mtulie kabisa, mtafakari.
Kwa nini? Kuna rehma ndani yake, la'allakum turhamun, eh? Kwa sababu maneno ya Allah sio yanayoandikwa katika magazeti yakafungiwa mikate yakafungiwa vitu vingine. Hatari wallahi. Naam, naenda ukamsikilize yule musharri mwenye kuleta sheria zake, kwa sababu sheria zake ndizo zenye kuwa munasib na maumbile yako ya binadamu. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu yeyote yule anajaribu kuingilia sheria zake, basi tuna lazima anapotea. Maisha anatizama kwa maslaha yake na uzuri wake, hajali wengine itakuwa nini, kwa haina maslaha kwake wala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana maslaha, kwa sababu yeye kaumba kila kitu, wala hahitaji katika kuweka sheria jambo lolote kwa faida yake. Kinyume cha nini? Nchi yoyote yenye kufanya sheria za kibinadamu wakaweka sheria zinatizama maslaha ya serikali nini, maslaha nini, na kumbe maslaha yao wenyewe wakubwa nini, au sivyo? Bila kusema taban hizi sheria kwa sababu hizi tosha, kesho kesho kutwa akiondoka wewe kaja mwingine futa zote aleta nyingine, na itakuwa kazi hiyo mpaka siku ya Kiyama. Maadha sheria zinapangwa, alqawanin alwadhiyya, siku zote zitakuwa zikibadilika na kubadilika, tunaboresha kwa mujibu wa wakati unavyokwenda, ndio. Lakini Mwenyezi Mungu haboreshi kwa sababu wakati anapeleka mwenyewe na sheria kasitoa mwenyewe na hakuna mwenyewe mwenye kujua zaidi na hikma kama yeye. Kwa hivyo kila kitu kinakuja kwa mpangilio anavyotaka mwenyewe mpaka kiyama saa. Taalau, ndio nijibu haya. Tanzilun, ikiwa hii tanzilul kitab, kushuka kwa kitabu hiki chenye sheria zake Mwenyezi Mungu na chenye maelekezo na hidaya, basi ujue kwamba maneno haya la raiba fihi, maneno haya hayana mashaka ndani yake, la shaka fihi. Kwa hivyo inapokuwa neno lolote na kadhia yoyote katika kadhaya, ukapata sheria yake hapa, inakuwa daima mara nyingi inakuwa ya majzum, yani uhakika na thabit maneno yake, au ghair majzum. Ikiwa hayana huo ya wasiwasi kama inavyoandikwa na binadamu, kwa hivyo anaingia katika steji tatu. Steji ya mwanzo shak, shak ya sehemu ya pili dhann, dhana, halafu waham. Anakwambia shak inakuwa sawa baina nini ya vile unavyokuwa hakika au sio hakika, ithbati wa nafyi kwa wakati mmoja, hii shak. Na inapokuwa dhann, ithbati inataghalab ala nini? Ala shak, dhann. Lakini alwahm ni kwa yote ambayo hayana nini. Kwa hivyo anapokuambia mwenyewe Allah aliyesema maneno haya akakwambia la raiba, haina raiba, haina shaka ndani yake fi, basi ujue kwamba maneno yake ni thabit, maneno yake ni haki, na kwa sababu haya maneno yametoka min rabbil alamin, kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa basi Qur'ani ilipokuwa inashuka, imeshuka katika umma wa lugha, umma balagha, umma fasaha. Watu hawa walikuwa wamebobea katika fani ya kusema, fani al-kalam na shi'r. Na lazima mjue kwamba katika Makka pahala pa mkutano wa kabila zote za Kiarabu wakija kwa ajili ya hija yao, wanakuja toka Dhulqaida. Na Dhulqaida hapa walikuwa wanakaa, kuna soko zao special wamefanya kama hii ma exhibition wamefanya sasa maonyesho ya watu kuonesha bidhaa zao mpya mpya, au sio? Wao maonyesho yao ilikuwa nini? Kabla biashara zao na soko lao walikuwa wanakusanyika kuonesha bidhaa zao za mashairi na maneno makubwa makubwa na ushindi na mengine mashairi yanopata sifa kabisa, inaitwa muallaqat, kutundikwa katika madirisha yani ya Kaaba. Muallaqat. Kuna maarufu, kuna mashairi 10 haya muallaqat 10. Au mabingwa waliobobea katika mashairi, anakuambia hawa walikuwa na hivi ndio ilivyokuwa Maka, watoka kila kona, makabila yote wanaleta wale waliokuwa mabingwa katika mashairi, wanakuja kushindana. Kwa hivyo walikuwa katika hali ya juu ya balagha na fasaha katika lugha. Watu hao walikuwa na suk, wanaitwa suk Ukadh, suk Mirbit, suk Dhil Majaz au Majaz, suk Majanna. Hizi soko nne hizi, kwanza siku 20 za mwanzo wanakaa katika Ukadh, wanakaa wanashindana mashindano yao ya mashairi na nini, zikisha siku 10 zilizobakia wanakwenda katika Majanna. Halafu siku 8 za Dhulqaida hiyo, ikiingia toka tarehe mosi Dhulhijja mpaka tarehe 8 Wanamalizia katika nini? Katika Dhulmijaz. Hii siku Dhulmajaz tena wanamalizia mpaka tarehe 8, tarehe 9 anaingia katika hija yao wote. Kwa hivyo siku hizi 40 38 zinatangulia katika nini? Katika kutafakhar, katika mashairi, katika ukisoma na suq iqab sana ndio ilikuwa na sifa zaidi, kwa sababu ndio siku ambayo wanaweza kukaa siku nyingi pale. Kwa hivyo hapa Dhulqa'da na Dhulhijja watu wanabadilishana mafikra na mashairi na manini. Na sasa hawa mashaara hawa wanasema hawa watu walikuwa kila mmoja anaipita katika Wadi Abqar. Wadi Abqar hii ni bonde la Abqar, ndio halafu katoka neno Abqar. Huyu mtu Abqar yani genius, eh? Kwa sababu nini? Kila shairi anasema maneno yanotoka haya, na kwa sisi leo tunasema kapiga hashishi, kavita bangi, huyu maneno yanamtoka tu. Wale zamani sema la, kuna shetani. Kila mshairi mzuri basi kuna shetani anayemtilia maneno anapopita katika wadi hii, iko katika anasema Najd, wadi hii Abqar. Anasema mtu anakuwa abqari, yani limetoka neno asli abqari kutokana na hii wadi, bonde la Abqar, akaitwa huyu mtu genius, eh. Sasa hapa shetani anampulizia maneno, kwa hivyo akitoka pale anakuwa mshairi mzuri. Hakuna shairi yote katika mashairi wakubwa zamani akawa hajapita pale katika wadi Abqar na akawa maneno anatiliwa na mashetani na majini wa pale pahala. Subhanallah, hivi ndivyo walikuwa wakiamini katika ujahili, eh? Hivi ndivyo walikuwa wakiamini katika ujahili. Na ajabu kwamba lugha ilikuwa ikitumika zamani ukilinganisha lugha leo Arabu wanavyosema si chochote si lolote. Ndio kwa maana mtu anapoingia university akasoma adab literature, wanasoma katika ilmu ya balagha, ilmu ya hii ya mashairi mazito mazito, maneno mazito mazito, watu walikuwa wabobea katika lugha. Usione ajabu kwamba inakuja kitu ika challenge nini? Ika challenge, kinakuja kitabu cha kuchallenge lugha alofikia stage ya Waarabu wakati ule, ikashateremka Qur'ani. Subhanallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu huteremsha miujiza kwa mitume wake wanapoleta kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa watu waliobobea. Wakati wa Musa watu walikuwa wamebobea katika nini? Katika uchawi. Ili kuthibitisha baina uchawi, aje mtume kuthibitisha kwa maneno anasema kutoka kwa Allah, anapewa na dalili, dalili kwamba lete kitu kilichoshinda uchawi. Uchawi wao ni kutupa vijiti vyao na kamba zao, yukhayyal linas, mazingaombwe wanafanya na kiini macho, wanafanya kama kwamba inakwenda, kumbe iko hali ile, fimbo vile vile na kamba zile zile, si mijoka wala si chochote. Inakuja kitu kwamba atupe gongo lake Nabii Musa, fimbo yake, gongo lake pale pale, gongo linageuka joka la kweli na linarudi kweli gongo kama mwanzo. Hii hawezi kufanya ila Mwenyezi Mungu. Hii thibitisho katika uchawi wote, iwe kitu kinageuka kweli uchawi ni kitu kingine, alafu kinarudi tena. Ama uchawi kazi yao kuonesha watu, inapitia tu kwenye macho, yukhayalu ilaihim annaha tas'a, inapitikia kama kwamba inakwenda, kumbe iko imetulia baba. Huu ndio uchawi na hii ndio kutoka kwa Mwenyezi Mungu tofauti. Kadhalika wakati wa Nabii Isa walikuwa watu wanabobea katika tib, katika matibabu, katika kuponesha watu. Kwa hivyo magonjwa yote magumu walikuwa wakiwashinda watu, yubriul akma wal abras, lakini biidhnillah. Ukoma na sijui na macho hawezi kuona na mambo mengi sana alikuwa akiponesha watu wakati wa Nabii Isa. Lakini lilokuwa kubwa zaidi si fogo tibi yoyote kwamba mtu anayekufa kwa idhnillah akaja akafufuka, kwa sababu hiyo min Allah, kutoka kwa Allah, eh? Na kwamba anachukua udongo na ufinyanga anafanya kahaiati tair, thumma anakuwa tairan biidhnillah, anamrusha huyo ndege kwa sababu hii ni idhni, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Katika matib, majali tib, katika sehemu ya matibabu, kitu kilichokuwa kubwa kuweza kukirejesha kilichokufa ikawa hai, na hichi hawezi kufanya binadamu ila kwa Mwenyezi Mungu. Kama kugeuza katika uchawi gongo likawa joka la kweli, alafu kageuka gongo la kweli, hawezi kufanya ila Mwenyezi Mungu. Lakini wengine udanganyifu ulikuwepo, lakini macho na kuwadanganya. Kwa hivyo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaletewa uchawi, wakati wake umepita, hajaletewa mambo ya matibabu kama wakati wa Nabii Isa. Kaletewa watu waliobobea katika nini? Katika fasahati lisan wa fasaha sana, la tunakuleteni maneno. Kwa hivyo miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa alquran, hiya alquran. Kwa hivyo muujiza hii Qurani imekuwa ndiyo Miujiza Qur'ani imekuwa ndio miujiza ya kuonesha kwa watu waliobobea katika lugha na wenye kufanya suku zao, mikutano yao na mashindano yao, wakasikia maneno haya, watamsingiziani Mtume majnun, mjinga, mpumbavu, mwendawazimu, sahir, mchawi, shair. Na hayo mashairi yenu, si mnajisifu nyewe watu wa lugha amefika hali ya juu, eh? Kwa hivyo hapa inakuja kitu itakavyokuwa, wale waliobobea katika lugha watasema hadha laisa min qawli albashar innahu min Allah. La kipande hicho tutaendelea tena kesho kukielezea inshallah, tukamilishe aya zetu. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat.